Siku hizi hauna furaha, upo mnyonge mnyonge tu, shida nini? Mi nataka nikupe furaha yangu.
Sisi. Toa mikono yako. Toa mikono. Una pepo? Haya mazoea yameanza lini? Ninakuheshimu Sisi. Naomba tuheshimiane. Hapa tumekuja kufanya kazi, sio mapenzi. Toka hapa.
Mama, naomba mandazi pamoja na sabuni.
Sabuni hiyo hapa.
Binti, samahani umesahau. Mama, samahani.
Bila samani mwanangu.
Nilikuwa nimesahau, si nilikuwa na mawazo gani?
Punguza mawazo mwanangu.
Asante mamangu.
Mume wangu, nimeamua kutafuta mtu ili atusaidie ile issue yetu.
Na mke wangu, ishu ya yule mwenga kumtoa ndani ya nyumba. Ah? Ndio huyu
Twenda anatusaidia.
anaweza?
Anaweza, kwani asiweze?
Kijana, unaweza?
Ndiyo naweza.
Nataka ufanye kweli kweli, usiniangushe, ila mimi hautaniangusha.
Sitaweza kukuangusha mzee wangu.
Huyo mtu simtaki katika familia yangu, ana mateso, ni mtu ambaye asiyoshikika. Ah? Kwa hiyo mimi nakupa zawadi ufanye kazi nzuri, sawa?
Sawa mzee.
Usiniangushe. Mimi ndio mimi nataka kazi hiyo ishe mara moja, sawa? Haya, ufanye kazi.
Nashukuru sana mzee.
Ndio. Kwa hiyo nafikiri utatimiza.
Hamna shaka.
Hiyo ni posho nimekupa, sio ya kukulipa. Ya kukulipa baadaye nitakulipa. Najua mimi nitakupa shilingi ngapi, naweza kukupa hata 300,000.
Nashukuru mzee wangu.
Sawa? Ukanywe maji hiyo, eh? Kwa hiyo niombe usiniangushe, ndio swala langu nyeti ambalo mimi sitaki nikaliona. Unamjua baba yake na kijana?
Hapana, simjui.
Ni mimi mwenyewe unayemwona hapa, ndio mimi.
Ndio wewe? Ondoa shaka mzee wangu.
Kwa hiyo niondolee hicho kitu, sawa?
Nitafanya kazi kwa weledi.
Hongera sana.
Nashukuru mzee wangu kwa sababu umeweza kunipa hata hii posho. Ninaamini mzee wangu, kumbe umezamiria kufanya kazi.
Mimi ni miti mitatu, huwa siwaangushi kwenye kazi.
Miti mitatu ndo nini?
Mzee wangu,
Ndio.
unahitaji kuzijua hizo miti? Basi nitakwambia. Kuna mtundu, kuna mkurungu na kuna mbanga. Hiyo ni miti iliyo imara katika msitu.
Ndio wewe.
Ndiyo mimi hapa.
Naona tayari mimi.
Yeah, tayari naona na mimi.
Haya, kwa heri.
Kuwa na amani mzee wangu.
Na wewe pia. Haya. Halafu
Genzi, flash hapa. Sasa amenipatia. Kuna vitu viangalieni havipo sawa.
Hivi wewe Sesi, una akili sawa sawa? Lakini tusiharibiane siku. Hivyo hauwezi ukaniletea kazi pasipo kunishika. Mimi sikutaki, wala hauko katika nafsi yangu. Naomba uachane na mimi. Nadhani umenielewa. Naomba uachane na mimi. Naomba mazoea hayo yaishi. Fanya kazi iliyokuleta hapa.
Mr. Gens,
Naam boss.
mimi nimekuamini katika kampuni hii kwa kuzingatia CV zako, lakini kadiri siku zinavyoenda uzalishaji wa kampuni unazidi kuporomoka. Sasa basi, kulingana na situation niliyowakuta nayo hapa, naomba mbadilishe mfumo wa kazi. Nahitaji uzalishaji wa kampuni upande, sio kuporomoka Genzi. Nimewaamini. Mr. Gens, usipojiangalia ninaweza nikakuachisha kazi mara moja. Mr. Gens, Nahitaji mabadiliko katika ofisi hii. Sihitaji marumbano ya tawale. Nahitaji ufanye kazi na sekretari wako kama ipasavyo. Sasa mimi naondoka. Sihitaji nirudi tena nikute situation niliyokuta nayo hapa. Na sivyo nitawafukuza kazi wote. Mtakuwa hamna sifa ya kubaki katika kampuni yangu. No way out. Nahitaji mabadiliko. Oho.
Unaona? Unaona upumbavu wako? Sitaki mazoea.
Bosi mkubwa.
Asante mke wangu.
Karibu kae.
Asante.
Vipi za majukumu?
Ni njema.
Pole na kazi.
Asante. Wewe je?
Nashukuru Mungu.
Vipi biashara zinaendaje hapa?
Biashara namshukuru Mungu. Angalau sasa hivi panaanza kuchanganya.
Sawa. Mimi nilipita tu hapa kwa ajili ya kukuona, lakini kama vipi tunaweza tukaongozana kwenda nyumbani?
Wewe tangulia, mimi bado.
Bado. Sawa, haina tatizo. Mimi nitaondoka.
Lakini si unaniachia mua?
Muo huu umekuja kwa ajili yako.
Nashukuru mume wangu.
Unakutosha lakini.
Unanitosha. Asante.
Sawa. Ngoja nikuache.
Sawa.
Ngoja niende nikapumzike, utanikuta.
Haina shida.
Basi.
Asante.
Haya.
Bye.
Asante.
Amenywa tena chumvi. Hayana ladha hata vizuri.
Wewe tula tu. Wewe unakula makubwa makubwa.
Wewe mzee unakula vizuri bwana. Unanichefua, unataka nini? Haraka.
Wewe piga, piga ajaja, ajaja mwenyewe ajaja. Wewe unakula kula kula.